Mamlaka ya Udhibiti na Usafiri wa Ardhini LATRA imewaonya wamiliki wa usafiri wa mabasi nchini kuacha kupandisha bei za nauli katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka kwa wasafiri wanaosafiri kwenda maeneo mbalimbali hapa nchini. Akizungumza na TBC jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa udhibiti wa usafiri wa barabara Johansen Kahatano ametoa onyo hilo na kusema yeyote atakayepandisha nauli katika kipindi hiki atashughulikiwa na vyombo vya sheria. Tupate ripoti hiyo.
Kila ifikapo mwezi Disemba katika kituo hiki cha mabasi Ubungo hufurika abiria wanaokwenda maeneo mbalimbali kwa ajili ya kwenda kusalimia ndugu, jamaa na marafiki. Lakini huwa na changamoto kadhaa ikiwemo swala la usafiri, swala la usalama, lakini pia na hata upatikanaji wa tiketi. TBC tuko hapa kwa ajili ya kuangalia, je, hali hiyo ikoje kwa wakati huu? Tukagonga hodi mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhini LATRA, ambapo mkurugenzi wa udhibiti wa usafiri wa barabara Johansen Kahatano anawaonya wasafirishaji wanaotumia kipindi hiki kuwalangua abiria.
Tuwataki wasafirishaji au wamiliki wa mabasi wafuate utaratibu, na utaratibu ni kupata vibali vya mamlaka kama watafanya safari za kwenda maeneo mbalimbali ambao ni nje na njia zao za kawaida. Sisi tuko kwa ajili ya kuwezesha watu wafanye biashara zao vizuri, hatuzuii, lakini wafuate utaratibu. Kama una gari yako inakwenda njia fulani, lakini unaona kwamba njia nyingine kuna fursa zaidi, njoo kwa mamlaka upate kibali. Lakini anakwenda kinyume chake, sasa huyo atakumbana na mkono wa sheria na asilaumu serikali.
Utaratibu kwa wasafirishaji wanaotaka kuhama njia katika kipindi hiki pia ukatolewa.
Upande wa nauli tumejipanga pia vizuri, na wenzetu jeshi la polisi tushaandaa timu zetu kwa ajili ya udhibiti wa maeneo yote hayo, kwamba ile bugudha nzima, ile bugudha za vituo vya mabasi, fujo, upandishaji holela wa nauli utadhibitiwa kwa nguvu zote mwaka huu. Kwa hiyo atakayejaribu awe tayari kupambana na sheria.
Kuhusu suala la usalama na upatikanaji wa tiketi katika kituo kikuu cha mabasi Ubungo, baadhi ya mawakala na abiria wamesema hali ni shwari na hakuna usumbufu wowote na bei za nauli hazijabadilika.
Hakuna mabadiliko ya bei. Sisi toka Januari mpaka hii Disemba nauli yetu inakuwa ni moja.
Kwa hali ya usalama kwangu mimi nimeona niko shwari, sijapewa bugu za aina yoyote.
Naona iko poa, nimefika tu hapa na kupata tiketi kwa bei ile ile ya kawaida ya siku zote. Naona Desemba hii mambo sio mabaya, usafiri unapatikana kwa hali ile ile ya kawaida, sio kama miaka ya nyuma.
LATRA pia imewasisitiza wananchi kukata tiketi mapema ili kujiepusha na adha na bugdha zinazojitokeza katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka ambapo watu wengi husafiri kwenda maeneo mbalimbali ya nchi. Bakari Msuya, TBC.